Habari mwanamichezo, na karibu sana kwenye chaneli yako pendwa ya soka. Hapa unapata taarifa muhimu na zenye uhakika zaidi kuhusiana na soka la Tanzania, Afrika na dunia kwa ujumla. Na leo hii tutaenda kukupa taarifa kutoka kwa msemaji wa Young Africans Ally Shabani Kamwe. Ameweza kufunguka kuhusiana na sakata ama fununu zinazoendelea kuhusiana na mchezaji Stephane Aziz, Clement Mzize na wengine ambao wanahusishwa kwenda katika virabu mbalimbali barani Afrika pamoja na Ulaya. Ally Shabani Kamwe ameweza kuthibitisha kuwa Young Africans wameweza kupokea ofa zaidi ya 6 kutoka katika vilabu mbalimbali kutoka Afrika na Ulaya kwa ujumla. Hivyo Ally Shabani Kamwe ameweza kuthibitisha na kuhakikishia wanayanga kuwa kwa sasa Young Africans hawana mpango wa kumwachia mchezaji yoyote yule katika kipindi hichi cha dirisha dogo. Hivyo Ally Kamwe ameweza kufafanua kuwa Young Africans wameweza kuvieleza vilabu kama vile Wydad Casablanca, Al Ittihad ya Libya na wengine wengi ambao pia wameweza kuonesha nia za kuwataka Clement Mzize pamoja na Stephane Aziz kuwa kwa sasa hawatoweza kuwanunua au kuwaruhusu waondoke ndani ya club Young Africans katika kipindi hichi cha dirisha dogo. Labda mazungumzo yanaweza kuanza mwezi Juni ama mwezi wa 6 ambapo Young Africans watakuwa wamehitimisha ligi na kuwa katika wakati mzuri wa kufanya usajili ama maboresho ya kikosi cha Young Africans. Lakini kwa sasa hawatoweza kumwachia mchezaji yoyote yule aweze kuondoka, labda tu ligi ikitamatika. Na hivyo ndivyo Ally Shabani Kamwe alivyoweza kuzungumza. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kuturn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa muhimu kuhusiana na soka.